Wewe hawasikii lio la mgambo ama? Jamani nye. Mimi nimepangisha mijitu, nimepangisha midudu. Kikao.
Mama, mama mwenye nyumba, mama, mama mwenye nyumba, mama, mama mwenye nyumba, mama, mama mwenye nyumba.
Mimi leo nimewaita. Mama nasemaga mama mwenye nyumba mkorofi, hivi vingine mnanifanyia kusudi. Na mimi nasema ni haki yangu. Ukiniona mimi nabwatuka sana, mimi nabwatuka kwa haki yangu. Alichokifanya jamaa yenu humu ndani, mimi sijakipenda. Tena sijakipenda kutoka kwenye moyo wangu. Mimi nimeonyesha uungwana na ubinadamu, lakini ubinadamu umekuwa sifuri. Kosa langu liko wapi? Jamaa yenu kaja kaniomba sabuni. Nataka sabuni nikaoshe vyombo, mimi nitakunyima? Mimi kama wanangu wote naishi nao vizuri mwendani kwa wema, kwa ustaarabu. Tena mtu wote mnanichafua mwendani. Nimemsaidia kama kijana wangu. Leo tunaenda kunifanyia hii haki. Yaani leo kaenda kumtafuta star ya movie ya Sozi. Sio mwingine ya Vuzi. Kweli? Sasa hicho alichokifanya mimi sijapendezewa nacho. Nasema kutoka kwenye moyo wangu. Hii tabia sijaridhika. Si mnaona vitu hivi? Kweli hii sheria kama mimi naongopa, njoni muone. Si hii?
Hebu nione. Umbea kazi, kazi kusuta.
Ah!
Kweli bi mkubwa, unalo hilo.
Nini?
Ah, kweli ni yeye Yavuzi. Ah, tena refu.
Nani? Njoo uone.
Hebu tuone basi naye mama.
Si.
Tena kule mama anayepunguza mdomo.
We kelele koma wewe. Nyo. Eh, huyu star huyu. Kwenye movie ya Sozi.
Ah, mbona refu?
Sasa nisikilize. Na wewe usinichefue akili. Kumbe mimi niogope kwa wewe refu umesikia mtu huyu. Nisikilize dadangu. Yaani hicho kitendo alichonifanyia jamaa yenu sijapenda.
Sasa huyu ni nani aliyofanya hivyo bi mkubwa?
Shoga yangu wa damu toka nikutoke, lakini leo anatoka kwenye moyo wangu.
Kujenga naleta utani, unazodoa kwa maneno yako ya ovyo unabomoa.
Kwani wewe ulivyokuja ndani na kuniomba sabuni unataka kwenda kufanya nini? Si ungeniambia shoga yangu, mimi najua unaenda kuosha vyombo, kumbe wewe ulichokifanya ungeniambia si naenda kukosha nywele, kujinani, kusafisha vizuri, nywele zangu zitakate. Si ningekuelewa shoga yangu. Haya leo kaniletea star. Huyu star mzima kabisa huyu. Ha? Sasa ndo nakwambia, sabuni hiyo hapo. Naomba unilipe kipande changu cha 100. Na kodi yangu naomba unilipe. Sitaki masiara na wewe. Usiniletee wazimu. Ah, na wewe ndani. Sawa. Nyo.
Kazi. Hilo analo hilo.
Waone misula kinachochekesha ni uyavuzi au umbea tu.
Umbea kazi kusutwa bibi, unalo hilo. Kazi ya mama mwenye nyumba wewe kwenda kuazima sabuni ya shilingi 100 imekushinda kwenda kununua.
Hebu tokeni hapa katafuteni cha jioni huko.
Mama, mama mwenye nyumba, mama, mama mwenye nyumba, mama, mama mwenye nyumba, mama, mama mwenye nyumba.
Bwana wewe, hii mibangi yako, kabakaba zako, fujo fujo zako unazozifanya mtaani zinaisha lini na utaacha lini?
Yaani unajua mzee, umeniita hapa katika kikao ambacho hakina turubai, hakina wageni rasmi, hakina mjumbe, hakina mwenyekiti, hakina katibu. Eh? Yaani kumbe unakuja kulizungumzia swala mimi eti kukuheshimu wewe. Mimi sijui makorokoro yangu manini sijui. Mzee, mbona mimi nashindwa kukuelewa yani? Alafu mimi nina makorokoro gani? Mimi nina madudu gani yani? Mbona kijana smart tu, alafu nimepoa.
Nataka uache hizi tabia zako ili tuelewane. Ila kama unataka wewe kuendelea na hizo tabia zako, haya. Sasa hapa kaja mjumbe. Alikuja mjumbe. Okota. Okota sigara yako. Zima.
Mzee umenizoea.
Unazima uzima.
Baridi fresh.
Mjumbe anasema umemchukua binti wa watu, na huyo binti alikuwa analalamika kwamba unataka kumbaka. Sawa, umempeleka wapi huyo binti na kwa nini unataka kumbaka? Wenzako wanatongoza, vijana wenzio hawabaki, wanatongoza maneno mazuri, wanawaambia mabinti, wakikurizia wanakubaliana na wewe unavyotaka. Wewe unataka kutumia mabavu, uliona wapi? Lakini nataka kujua kwako wewe umempeleka wapi binti wa watu?
Mzee, mimi nimekuelewa. Alafu usione kwamba nimekaa kimya ukadhani kwamba hilo tukio mimi nimelifanya au mimi labda nakuelewa iko unachokizungumza. Mzee, mimi sijafanya tukio la aina yoyote. Alafu mzee, mbona unapenda kuamini sana maneno ya mtaani? Yaani kijembe chochote kikipigwa kuhusu mimi, wewe mzee unakishupalia, unakivalia dera, yaani unakisimamia kidete. Lakini mimi mwanao hutaki hata kuniamini na wala hutaki kunisupport juu ya kazi ninayoifanya wala kuhusu chochote kile hutaki kunisupport.
Unajua wewe uniheshimu mimi, heshima na watu waliokuzidi umri huko mtaani huna. Basi sawa, usionyeshe heshima kwa hao wanasema mtaani, onyesha kwangu mimi tu utambue mimi ni nani.
Sasa mzee, unataka nikuheshimu vipi mzee wangu? Haya, basi sasa unataka heshima, basi sawa, nipe nyonyo mimi ninyonye. Niseme leo baba leo nampa heshima, amenipa nyonyo, mwanae nanyonya. Nipe nyonyo ninyonye.
Unaona huu mzigo huu? Hii inamaanisha kwamba ndio safari yako ya mwisho na ya kwanza. Humu ndani kuna nguo zako, humu hakuna nguo yako hata moja.
Wewe mzee uko serious na maisha. Wewe unanifukuza mimi humu ndani nikaishi wapi yani? Alafu mzee ujue unanichukulia baridi, ujue mzee unanichukulia baridi, ujue baridi, ujue.
Kiuno changu ndicho kilichokuleta wewe. Kama ningekuwa mbaili wa kunengeneka na mama yako, basi wewe usingekuja.
Mzee mimi siondoki nakwambia. Wewe mimi naondokaje bwana?
Sasa wewe kusanya takataka, ondoka.
Kisa usela ananichukia, simpi hela amenitimua.
Mzee vipi?
Mindo kabwela ukinisaidia nitakuletea zaga utafurahia. Nina usela kushika nondo, nina usela kuvuta bange, nina usela kudunda dunda, nina usela kushika panga.
Leo silali, wanatiti baby wanapewa wengine. Leo silali, wanapewa pia wanakunywa wengine. Watati fainali, watatupenda fainali, watati fainali, watatupenda fainali.
Mama, mama mwenye nyumba, mama, mama.
We muda wote toka niko ndani watati fainali, watati fainali. Ama kweli hii fainali. Ah! Shoga yangu mikono laini. Ume. Kumbe tuta kiume. Wewe na umezidi kulegeza mikono. Ah! Yaani usiende kutafuta kazi kakangu, muda wote watati fainali uko hapa hapa tu. Wenzio na mwenzio wote wanaenda kutafuta kazi kakangu. Tafuta kazi kaka, mwanamke mwemolea nini yule? Eh?
We mama, hebu naomba tuheshimiane kwanza.
We koma we. Ha? Mimi unajua wanaume siwataki hapa katika kalo. No, wataka watoto wa kike wenzangu, ni wakosoe jinsi gani wanavyoosha vyombo, wanajua kusugua, nimjue na nimsifie, asijua kusugua nimwambie hajui. Haya wewe mtoto wa kiume, shiti umelegeza mikono.
Kwanza wewe mambo yangu mimi yanakuhusu nini?
Yananihusu kama mwenye nyumba. Tu unanielewa? Nimeshakwambia mimi sijaweka kalo la watoto wa kiume, nimeweka kalo la watoto wa kike.
Hizi zote mimi ni kazi zangu ambazo zinanihusu. Na mke wangu sijamuoa aje kuosha vyombo au aje kupika. Kazi zote za nyumbani nitafanya mimi na kutafuta chakula pia nitatafuta mimi. Haya, wewe kitu gani ambacho kinakukera?
Wewe kweli chizi. Ah, na mwenzio tolewa. Mbona nao wanatoka naenda kazini? Wewe kitu gani?
Usiishi kwa kukalili. Hao wanaume unawazungumzia wewe na mimi ni vitu viwili tofauti.
We kelele wewe. Mimi nashukalili kama wewe na machizi kama nyinyi. We chizi nini wewe? Takuwa sio riziki wewe kaka eh? Maana alikuwa mwanamume lilijali kashaenda kutafuta hela. Mida saa ngapi? Huko kwenye kalo. Watati finali. Wewe amka wewe, wanaume wenzio kwa wote hawajaoa.
Mimi mke wangu asikuosha vyombo.
Mbona tuwaone kuja kuosha? Alafu nikisema mama mwenye nyumba MMBEA, mimi MMBEA kweli. Na mimi sijapoa. Wanaume kama nyinyi msiojielewa. Mwanamume timamu kabisa mwenye akili yake kitimamu anakaa hapa hii. Unatingisha kila sehemu zinatingishika.
Wewe endelea kunichimba chimba.
Nenda kazini.
Endelea kunichimba chimba tu mama, utalipata na unalolitaka.
Mimi sina lolote ninalolipata mpuzi, nitakukata makofi mbwa wewe.
Vyombo naosha mimi. Yaani wewe kinachokukeleketa kitu gani? Mimi sio mwanao, sio mdogo wako. Nimekuja tu kukupanga katika nyumba yako. Sasa vitu vingine unavyoviingilia havikuhusu mamangu.
Na wewe mwaka huu humu ndani humu utatoka. Ile yako ya ndondondo japo hela kodi ndogo lakini bado inakuhangaisha. Na nitakutoa mbwa wewe.
Chizi mmoja. Yaani ananichongea mdomo mimi. Sasa humu ndani, yaani kukweka na kuweka bure alafu bado nini nini? Sasa kwa taarifa yako, humu ndani utaondoka na hela yangu nilipe kwa wakati. Mungu wewe. Chizi sana huyu kaka.
Kazi kupigana ngumi kwako sio swala, umejenga
Nakwambiaje mwaka huu utatii tu.
Hii utatii wewe.
kitega uchumi kuleta msala.
Natoka katika hii nyumba.
Hata
Wewe.
Yaani kama ulikuwa unawachekea hao hao sio mimi.
majirani wanatambua, kwa maneno yako ya ovyo unasumbua.
Wewe chizi wewe. Takurudia hapo.
Pa kujenga naleta utani, unazodoa kwa maneno yako ya ovyo unabomoa.
Na ndio maana mjomba wangu Masawa aliniambia kabisa hiyo nyumba unaenda kupanga ina matatizo. Ushangaa kwamba kodi shilingi 10,000 nyumba nzuri kama hiyo.
Hata majirani wanatambua, kwa maneno yako ya ovyo unasumbua.
Leo ndio kimwemwe changu mwenyewe ndio kimeniumbua. Ningejua nisingekuja kupanga nyumba kama hiyo.
Pa kujenga naleta utani, unazodoa kwa maneno.
Kaka Ndimu huyo? Ah, mwanangu karibu. Karibu.
Wewe. Wewe mwanangu unajikuta Dija Kopa. Eh? Unajikuta unaweza kuchamba umbea au sio?
Kivipi tena ndugu yangu?
Walipo unajisaulisha, eh? Unajizima data au sio? Sasa nisikilize. Wewe si umejikuta Dija Kopa? Kina Ashura Machupa? Sikia. Umbea wako ulienda kuuchamba kwa mzee. Mzee mimi kanifukuza kiomboi. Kwa mpaka dakika hii sina pa kwenda.
Kakufukuza?
Ah. Kwa mwanangu, yani wewe unachukulia mimi jokeli au sio? Yaani unachukulia mimi katuni kama ulivyokuwa wewe. Unanitikisa au sio? Mimi sina pa kwenda. Chukua begi, choma ndani.
Sasa ndugu yangu, si ndio unakuja kuniambia mimi la sasa hiyo si jambo sasa kama kumbe kakufukuza mzee. Niambie tukae tujue jinsi gani ya kufanya. Twende mzee bwana mwana bwana tusuluhishe ile jambo. Wewe urudi nyumbani bwana Ndimu. Eh? Changamoto ipi nakuuliza? Bwana yeye bwana sio
Oa, sikia, sikia. Weka begi ndani. Mimi nataka nikapumzike. Chukua begi weka ndani.
ukapumzika humu ndani.
Chukua begi weka ndani.
Sasa humu ndani vyumba vyote mimi nimepangisha, ibaki chumba kimoja ndio natoka mimi mwenyewe ndugu mjumbe. Sasa wewe unaenda kukaa wapi?
Oa, iko chumba unachokaa wewe. Wewe utatoka, mimi nakaa ndani. Shuba miti wewe. Wewe unaleta mimi snitch? Mjumbe nitakuzingua. Mjumbe, yani mjumbe umekunya pembeni dakika hii. Yani umekunya pembeni, yani umekunya pembeni kweli kweli.
Aku mimi sijakunya pembeni. Mimi nimelenga shimo kabisa. Baba mwanangu huyo. Eh, kweli.
Kuba babake, chukua begi ingiza ndani.
Sasa ndugu yangu Ndimu, sasa huku ndani tena kuna kitu gani tena unapata nini?
Chukua begi ingiza ndani. Kuba babake.
Ndimu ndugu yangu Ndimu. Unafika pale huko unapokwenda siko. Basi ndugu yangu Ndimu.
Unaona utakuja.
Wewe unajua rafiki yangu, mimi nakujua wewe ndugu yangu kabisa.
Chukua begi choma ndani.
Ah, sawa ndugu yangu. Unafikiri kuna ugomvi? Kuna hata ugomvi. Sasa nini huku ndani changamoto ndugu yangu, huku mimi vyumba vyote nimepangisha kibaki chumba kimoja tu ndugu yangu Ndimu. Hebu naomba unielewe. Wewe kama unataka swala chumba wala hifadhi ya kulala mimi naijua wapi kwa tuondoke nikakupeleka. Tena chumba 10,000 tu.
Una udugu na Dija Kopa?
Hapana, sio na wala simjui ndugu.
Una udugu na Dija Kopa?
Hakuna simjui ndugu yangu.
Sasa sikia. Eka kidole juu.
Kidole juu tena?
Eka kidole juu. Eka kidole juu. Ah, imba taarabu.
Hata
Imba taarabu.
Haya. Limekuchoma limekuchoma jitilo. Yaani kazi ya ujumbe leo.
Oya.
Ah, naacha cha Mungu kwanza leo naacha kazi ya ujumbe. Kazi ya ujumbe leo mimi naacha.
Oya, nitakuzingua mwenyekiti.
Basi ndugu yangu na shida sikuimba.
Mwenyekiti nitakuzingua. Mwenyekiti nitakuzingua.
Basi ndugu yangu ndimpunguza munkali utaniua. Ah, shida sikuimba, naimba. Limekuchoma limekuchoma bibi jitilo. Limekuchoma
Oya, sikia. Mimi nataka nikapumzike mwanangu.
wapi sasa kupumzika?
Mimi nataka nikapumzike.
Sasa Ndimu, ulichokitaka mimi nimekifanya.
Twende ndani.
Umeniambia niimbe tarabu, nimeimba. Na nimekuambia humu ndani mimi nyumba yote nimepangisha, kibaki chumba kimoja tu ndio cha kwangu. Wewe unaenda kukaa
Oya, mimi hayo hayanihusu. Yaani upangishe, usipangishe, mimi hayo hayanihusu.
ujumbe unaona.
Wewe si umeleta umbea? Si umejikuta Dija Kopa?
Umbea nimeleta kwa ule mbea mimi nimeleta kwa nani jamani? Mimi Ndimu ndo naenda kukutetea kule, mzee wako kakosea. Mimi ndo nilokutetea kusema Ndimu mtu mzuri. Sasa basi, sawa. Mimi nimekuelewa. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nitakupa hifadhi.
Lakini humu ndani haitakiwi.
Haya, hiyo hifadhi unanipa wapi?
Mimi nakupeleka nenda kukupangia chumba mwenyewe, chumba cha shilingi 10,000 mwenyewe, mimi ndugu yangu.
Nilikotoka wamenitimua, mzazi wangu ananichukia, kisa usela ananichukia, simpi hela amenitimua. Mindo kabwela, ukinisaidia nitakuletea zaga utafurahia. Nina usela kushika nondo, nina usela kuvuta bange, nina usela kudunda dunda, nina usela kushika panga.
Mjumbe, mbona hai hai mibegi mkononi huku nyimbo tarabu zimetawala barabara nzima.
Ah bwana, unajua siku ukiamka na furaha bwana, hamna kitu kizuri kama furaha. Sasa leo nimeamka na furaha. Ndio hizi nyimbo unazoziona hapa. Maana nyimbo la zamani limenikumbusha mbali. Wewe bwana, wewe acha Bishubwele bwana.
Ah, na ile beti nilikuwa nalielewa hilo. Ah, kabisa. Mimi ndio ilikuwa mambo yangu enzi hizo.
Mbona taarabu nyingi mwanangu? Wewe unajua unanipandisha mzuka, unajua unanipandisha stimu ujue. Kichwa mpaka dakika hii kinauma ujue. Alafu naona taarabu zinakuwa nyingi yani. Fanya mpango mimi nitembee.
Sawa, mimi nimekuelewa. Sasa Bishubwele, huyu bwana ndugu yangu. Nimeona huyu ndugu yangu. Sasa huyu bwana kanifuata. Bwana ndugu mjumbe, mimi nimekuja, muona bwana ujeji wangu nataka nahitaji chumba.
Ndio.
Nikamwambia nahitaji chumba tu ndugu yangu, wala shaka hakuna, hapo umefika kwa mjumbe. Na kama unavyonijua mimi mzee wa madili.
Ndio.
Nikaona hata dili hili mimi nimpelekee nani kama si nimpelekee rafiki yangu Bishubwele. Sasa huyu bwana anahitaji chumba.
Mjumbe, huyu ndo mpangaji.
Ndo mpangaji huyo.
La haula la quwata.
Wabi mkubwa.
Bibi.
Tula. Oya, huyu ndo mamjengo.
Ndio huyu.
Mamjengo. Mamjengo. Wenzetu.
Baba, kuwa na heshima eh? Hata vyumba vyenyewe hata kama vipo kweli ndo staili hiyo. Eh? Unanigingia hivi mjumbe, ndo ulivyotoka naye hivyo jamani, kugingiana kama hivi.
Huyu bwana kachoka, huyu mlinzi. Eti mlinzi anafanya kazi huyu kiviwandani kwa Wachina kaajiriwa, meneja huyo. Sasa kachoka. Mbona alipokaa pale kapewa transfer, transfer. Manake haame. Sasa ndo akanifuata hiya hiya bwana, nikamwambia tuondoke kule chumba utapata na wingi la kitu. Kwa hapo ana haraka haraka ataka akalale. Apunguze kidogo watoto usingizi kidogo.
Oa. Analeta uchenjeo eh? Baridi. Ugaigai na uweza. Bi mkubwa, let's go.
Niachie bwana.
Bwana ndo hapa. Bwana ndugu yangu hapo umefika. Wala shaka hakuna, hapo umefika, hapo ndo kwa bibi Shubwele. Mimi ndugu yako mjumbe nakwambia.
Mjumbe. Unajua vitu vingine mnavyonitea mimi hata siwaelewi. Eh? Kama hivi vuta nikuvute, vuta nikuvute. Mpangaji ndio huyu kweli? Mpaka moyo unanicheza. Huyo mpangaji huyu. Sasa kanitia ugonjwa wa pressure. Mpangaji gani kama huyu? Kwanza nikwambie. Nyumba nishamaliza kupangisha. Kilikuwa hichi hapa na hichi hapa, shapata wapangaji. Kweli ni kama nilikuwa nataka wapangaji kipindi hicho. Lakini hata siwezi kumpangisha mtu kama huyu. Mjumbe. Sura picha yake ishagoma. Wewe unataka tena iweje? Unataka unitiririse mwendani chumba changu mwenyewe nikionee somo?
Bishubwele, juzi tu juzi umekuja nyumbani, unahitaji mtu, unataka mpangaji. Ukaja ukanipa go ahead, nikakwambia wala shaka hakuna, hapo lilo dili limefika. Umeona bwana, na mtu kweli akaja, mimi nikaona hata huyu bwana kwa ndugu wake, ngoja nimpeleke rafiki yangu Bishubwele. Ili dili la hela. Nakuleta leo nakataa. Ah, Bishubwele bwana unanichanganya bwana.
Oya we. Mbona unaletea mapicha picha? Yaani naona kabisa yani mnanicholesha yani. Oya, mnaleta utaila eh? Mimi nitawaletea uchizi sasa hivi, nitawaletea uchizi, nitakunya hapa minzi tim tim.
Ah baba, sasa wewe tena huko tena unafika wapi? Mimi nimekwambia hapo umefika, wala shaka hakuna. Yaani ondoa shaka hapo umefika, hapo ndo kwa Bishubwele. Sasa Bishubwele, mimi bwana sina maongezi mengi.
Kwa baba, we baba, baba tafadhali. Kwanza usilete kibesi aliyokuwa nyumbani kwangu. Kumbe baba oze.
Oya bi mkubwa. Bi mkubwa. Wewe si ndo mamjengo? Vyumba vipo hamna?
Vimeisha.
Hamna vyumba. Oya mjumbe. Wenzetu.
We mama, we mama.
Yo, yo, yo.
Kizuri wanasema kikosi kasoro, nyumba pande moja ukivuka uchochoro, mjumba wa nyumba kumi alishakuchoka, uwezo kuficha ukuni unaro.
Limekuchoma we. Sasa muone cheki unacheka sasa mwanangu mbona anatembea unacheka.
Wenzetu.
Tafuta kazi kaka, mwanamke mwemolea nini yule? Eh? Usisugue. Maana kwa unaambia poza au unazidi choka choka choka.
Nadhani unafahamu mama mwenye nyumba. Nadhani unamfahamu mama mwenye nyumba yetu.
Huyu baba huyu mwenye sura ndefu kama mbwa.